Hai matumaini yake kufuzu kunako fainali za tatu za michuano ya AFCON katika historia yake. Ushindi wa bao 1-0 leo dhidi ya Niger kiukweli imekuwa ni ahueni kubwa kwa Watanzania. Matokeo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu sana na Watanzania, mmoja wapo mimi mwenyewe binafsi. Kiukweli matokeo haya yamekuwa faraja kubwa sana kwangu.
Yeah, kwa sababu ukiangalia sura ya kundi, unajua mi kabla ya mchezo nilibahatika kufuatilia baadhi ya sources nchini Uganda. Na unajua Uganda wana respect kubwa sana kuhusu sisi kwenye football, wanatuita brothers, yani kama mtu na kaka yake kwenye football na of course wanatamani kufuzu, lakini mwisho wa siku moja kati ya correspondent ama muhusika kutoka nchini Uganda ambaye nilikuwa nikimnukuu anaamini kwamba yeyote ambaye atapita kutoka East Africa watamsupport. Kwa hiyo kichwani walikuwa na ajenda ama niseme bado na ajenda kwamba tuna battle na Tanzania, na hata kundi ukilitazama ilikuwa ni hivyo, kwa sababu sisi na Uganda tulikuwa level on points, level on goal difference. Wote kabla michezo ya leo tulikuwa tuna goal difference ya negative 2, lakini pia on points tulikuwa na point wote 4-4. Utofauti ni kwamba sisi leo tumeshinda, tumekuwa na alama 7. Amefungwa Uganda na Algeria goli 2-1, yeye amebaki na alama 4 akiwa na deficit ama niseme kwenye goal difference, yeye ana hasi 3, sisi tuna hasi 1. Kwa hiyo aweni ni kubwa kwa sababu sisi tunahitaji tu sare. Yaani hatuhitaji lazima tushinde mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria ugenini. Tunahitaji a point ambayo kama tukipata alama 8 Uganda hawezi kufikia alama 8. Yaani
Kwa sababu Uganda leo wamepoteza nyumbani.
yes, na ana alama 4, maana yake akishinda mchezo wa mwisho ambao inakuwa ni match day 6 atakuwa na alama 7. Kwa hiyo we just need a single point, na hata tusipopata point Uganda bado ana mlima mkubwa zaidi wa kupanda. Kwa sababu gani? Goal difference, hasi ya magoli 3, maana yake kwenye game ya mwisho Uganda anahitaji kushinda 2+ goals, magoli 2 na kuendelea, ili kututoa sisi kwenye contention ya kufuzu. Sasa huo ni mpira, ni scenario ambazo zote zinaweza katokea, lakini very unlikely, yani ni ngumu sana kushuhudia zikitokea. Kwa hiyo mimi naamini yes, ni mchezo ambao ulikuwa na uweni mkubwa sana kwa upande wetu sisi kupata na ushindi, na ni furaha ya kila Mtanzania kwa namna mchezo ulivyokuwa.